The most basic requirement is that we must walk Christ-like.
Hitaji la kimsingi zaidi ni ya kwamba tutembee kama Kristo.
Even if you look at before that,
Hata ukitazama kabla ya hapo,
before you walked Christ-like,
kabla ya kutembea kama Kristo,
he says you must walk with power.
anasema lazima utembee na nguvu.
So the true power is walking like Christ.
Basi nguvu za kweli ni kutembea kama Kristo.
The true power to evangelism
Nguvu za kweli za uinjilisti ni kutembea kama Kristo.
is to walk like Christ. That is the only way you can witness.
Hiyo ndio njia pekee unaweza kushuhudia, kumshuhudia Kristo.
To witness for Christ. And for me, that is the biggest unveiling of this hour.
Na kwangu mimi huo ni ufunuo mkubwa wa sahihi
That the Lord is saying, not by might anymore.
ya kwamba Bwana anasema si kwa nguvu zako tena,
Not by human wisdom and theological knowledge anymore.
si kwa nguvu, si kwa hekima za kibinadamu na ufahamu wa theolojia tena,
But by simplistic model
lakini kwa mtindo wa kirahisi tu
that is anointed by the power of the Holy Spirit.
ambao umetiwa nguvu na upako wa Roho Mtakatifu,
That now you may walk like Jesus of Nazareth.
ya kwamba sasa ukatembee kama Yesu Kristo wa Nazareti.
But it's amazing because he also makes sure that in his conversation, he makes it clear to you that you cannot walk that way,
Lakini inashangaza kwamba katika mazungumzo yake anaweka wazi ya kwamba huwezi kutembea kwa jinsi hiyo
except that the Holy Spirit has empowered you.
isipokuwa kwamba Roho Mtakatifu amekutia nguvu.
Then that is the reason now,
Basi hiyo ndio sababu sasa
in defining the roadmap
katika kuelezea barabara hii
that leads to the rapture at this hour,
inayoelekea katika unyakuzi katika saa hii,
in his pronouncement of the last call,
katika tangazo lake la mwito wa mwisho
he celebrated the oil and the wine.
alisherehekea mafuta na divai,
Because he knew that was power unto salvation,
maana alijua kwamba hizo ni nguvu kwa wokovu,
power unto witnessing.
nguvu kwa kushuhudia.
This is just the basic foundation I'm laying,
Huu ni msingi wa kimsingi tu ambao ninaweka,
that you may understand this roadmap.
ya kwamba ukaelewe hii barabara.
I have never seen so much hidden revelation unveiled
Sijawahi kuona ufunuo mwingi uliofichika na ukafunuliwa jinsi hii,
until the Lord began to open to me further and further what that particular oil and wine meant,
hadi wakati Bwana alianza kunifunulia zaidi na zaidi hayo mafuta na divai ilimaanisha nini,
and the reason to which he decreed from the throne its protection.
na sababu ambayo alitangaza toka kwa kiti chake cha enzi ya kwamba ikalindwe.
Precious people, to take you in baby steps.
Watu wa dhamani, kuwapelekeni katika hatua za kitoto.
So you see already the reflection on the book of Acts chapter 1.
Kwa hivyo tayari unaona ile picha ya kitabu cha Matendo mlango wa kwanza,
The importance of that oil and the wine
umuhimu wa mafuta hayo na divai katika saa hii kwa kanisa.
in this hour in the church. And he says, because that oil and the wine actually give the promised power.
Na anasema kwa sababu hayo mafuta na divai yanapeana zile nguvu zilizoahidiwa,
And it's very appalling at this hour
na ni ya kushangaza mno katika saa hii
to see that the church has entirely, largely walked without this power.
kuona kwamba kanisa kikamilifu limetembea bila nguvu hizi.
And so this is the moment of restoration, really.
Basi huu ndio wakati wa urejesho kwa kweli,
Reformation in the church, a reform.
kubadilishwa, kugeuzwa kanisani,
That now the centrality of that power may be elevated, exalted in the church.
ya kwamba sasa ukatikati, umuhimu na shina wa nguvu hizo ukakweze na kuinuliwa kanisani.
The necessity of this power may be magnified in the church.
Umuhimu na kuhitajika kwa nguvu hizi kukapanuliwe kanisani.
In other words, I am talking about the role of the Holy Spirit in the church.
Kwa maneno mengine, nanena juu ya jukumu la Roho Mtakatifu kanisani.
But I want to bring you in little steps to the next notch.
Lakini nataka kukuleta katika hatua ndogo ndogo kwa kiwango kifuatacho.
In the book of Acts chapter 2,
Katika kitabu cha Matendo mlango wa pili.
how does this help us?
Je, hii inatusaidia kwa namna gani?
The definition that the Lord was laying out in the book of Revelation chapter 6
Maelezo ambayo Bwana alikuwa akiyaweka katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 6
on the basic requirements of the Christian walk at this hour,
juu ya mahitaji ya kimsingi ya mtembeo wa Ukristo katika saa hii,
even in his call to protect the oil and the wine.
hata katika mwito wake wa kuhifadhi mafuta na divai.
The book of Acts chapter 2, very slowly, precious people.
Kitabu cha Matendo mlango wa pili, kwa polepole sana watu wa dhamani.
And he says, when the day of Pentecost came,
Na anasema ilipowadia siku ya Pentekoste,
they were all together in one place.
walikuwa wote mahali pamoja.
Verse 2, he says, suddenly a sound like the blowing of violent wind
Mstari wa pili anasema ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo
came from heaven and filled the whole house
uliotoka mbinguni ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi.
where they were sitting. I want to stop there and just begin opening up. This is going to be very long until tomorrow morning.
Nataka kusimamia pale na nianze kufunua, na hii itakuwa refu zaidi. Jaza nyumba yote walimokuwa wameketi.
Where they were sitting. I want to stop there and just begin opening up. This is going to be very long until tomorrow morning.
Nataka kusimamia pale na nianze kufunua, na hii itakuwa refu zaidi mpaka hapo kesho asubuhi,
Until 10 o'clock, probably midday.
mpaka kesho asubuhi saa 4, hata yawezekana mpaka adhuhuri saa 6,
Because I know I may never have time to teach this again.
maana yawezekana nisipate wakati wa kufundisha haya tena.
But he says, suddenly a sound like the blowing of violent wind came from heaven.
Lakini anasema ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo uliotoka mbinguni ukaja.
If I were you and I meet the word violent, I would underline it.
Kama ningekuwa wewe, nikikutana ile mvumo mkubwa nitapigilia mstari.
Something violent
Kitu chenye mvumo mkubwa kwa kawaida huja kuharibu.
normally comes to destroy. If something is violent, it's destructive in nature.
Ikiwa kitu kimekuja na mvumo mkubwa, kwa kawaida kimekuja kuharibu haribu.
So that to me is very amazing,
Basi kwangu mimi hiyo inanishangaza mno,
because I know the Lord already talked about the first visitation,
maana najua kwamba tayari Bwana alikushanena juu ya mtembeleo wa kwanza
and he used it to mirror the second and the last visitation.
na akaitumia kuonesha picha ya mtembeleo wa pili na wa mwisho.
That second and last visitation, you can see its mirror right here.
Na huo mtembeleo wa pili na wa mwisho waweza kuona picha ya kioo chake mahali hapa.
Because he says when the day of Pentecost became realized,
Maana anasema wakati siku ya Pentekoste ilitendeka,
when the fullness of time came,
wakati ukamilifu wa nyakati ulitimia,
that the day of Pentecost may be realized,
ya kwamba siku ya Pentekoste ikatendeke,
that the Lord may finally now release the power from on high to visit the church,
ya kwamba sasa Bwana hatimaye akaachilia nguvu za kutoka mbinguni zikatembelee kanisa.
then there was a shocking moment
Basi kukawa na wakati wa kushtua,
when a violent, violent, violent wind visited.
wakati mvumo mkubwa, mvumo mkubwa wa upepo ulitembelea.
Let me now describe to you what the Lord denotes, what he's trying to speak to you in this way.
Wacha sasa nikawaelezee kile ambacho Bwana anajaribu kunena katika namna hii.
Something violent is destructive in nature.
Kitu chenye mvumo mkubwa ni cha kuharibu haribu.
Look at it this way.
Tazama katika njia hii.
There was an order that had been set up in the church.
Kulikuwa na mpangilio uliokuwa umepangwa kanisani.
There was a certain order that had been relayed, had been laid down in the world.
Kulikuwa na mpangilio fulani ambao ulikuwa umepangwa duniani.
If you look at the worship in the church at that time,
Ukitazama ibada kanisani katika wakati huo,
it had been set up based on certain order.
ilikuwa imepangwa kulingana na mpangilio fulani.
But when the fullness of time had come
Lakini wakati ukamilifu wa wakati ulifika,
for the Holy Spirit, for the power to be released,
kwa Roho Mtakatifu, yani nguvu kuachiliwa,
then he released power that came to destroy that order.
basi akaachiliwa nguvu zilizokuja kuharibu huo mpangilio.
And that destruction did not take place by forming a commission
Na huo uharibifu haukutendeka kwa kutengeneza commission
to be able to deliberate on the protocols, on the basic requirements, the steps that would transition.
ili kuweza kupangilia zile hatua na mtindo ambao utafuatiliwa.
That order, when time came for him to dismantle that order, the old order,
Wakati ulipofika kwake yeye kubomoa bomoa ule mpangilio wa kwanza,
he brought it without notice,
akaleta bila tangazo lolote,
which normally bespeaks God's visitation.
ambayo kwa kawaida hutangaza mtembeleo wa Bwana.
He brought it violently without announcement.
Aliileta kwa mvumo mkubwa bila kutangaza,
And he did not care, oh no, it's going to, let's be careful with it, let's go slow with it, not to hurt them.
na hakujali akasema kwamba wacha twende kwa polepole itawaumiza.
Violently, he demolished the old order.
Kwa mvumo mkubwa Haribu ule mpangilio wa kwanza.
And what amazes me therein
Na kile kinachonishangaza mahali pale ni kile ambacho naenda kusoma mahali pale chini.
is what I'm going to read further here. He said, violent wind, violent, boom, boom, coming, destroying.
Anasema mvumo mkubwa wa upepo, yani unakuja kuharibu.
Destroying both in the spiritual realm
Ukiharibu kuwili katika hali ya kiroho na pia katika hali ya kijinsia.
and in the physical realm. But look at what befalls them.
Lakini tazama kile kilichowatendekea.
And I like that. I like that in the house where they were.
Nami napenda mahali pale anasema katika nyumba walimokuwa wameketi.
The house.
Nyumba.
Every time the Lord talks about the house,
Kila mara wakati Bwana ananena juu ya nyumba, ananena juu ya makao yake, nyumba ya Bwana.
he talks about his dwelling. The house of the Lord. So that demolishing and the dismantling
Basi kule kubomolewa na kuharibiwa haribiwa kwa ule mpangilio wa kwanza,
of the old order, the old spiritual order,
ule mpangilio wa kwanza wa kiroho
is something that would have to take place in the house.
ni kitu ambacho lazima kitatendeka ndani mwa nyumba.
But look at what he says in verse 3.
Lakini tazama anachosema katika mstari wa 3.
Then they saw what seemed like tongues of fire that separated and came to rest on each of them.
Zikatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao.
And then he says, and all of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enabled them.
Na kisha anasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
That is very, very powerful.
Hiyo ni ya nguvu sana sana sana.
That which I've just read is extremely too powerful.
Hiyo ambayo nimenena ni ya nguvu sana zaidi.
At times I wonder, how can I handle it if it's this powerful?
Wakati mwingine najiuliza nitaishughulikia vipi kama ni ya nguvu hivi.
I want you to see, turn with me so you may understand what the Lord is relaying to the church in this moment.
Fungua pamoja nami ili ya kwamba ukaelewe kile ambacho Bwana anapitisha kwa kanisa katika majira haya.
Matthew chapter 3,
Mathayo mlango wa 3
verse 11.
mstari wa 11.
Again, Matthew chapter 3, verse 11.
Na tena ni Mathayo mlango wa 3 mstari wa 11.
He says, I baptize you with water for repentance.
Anasema, mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba.
But we see that the Lord Jesus repeated that in the book of Acts.
Lakini tumeona kwamba Bwana Yesu alirudia haya katika kitabu cha Matendo.
In Acts chapter 1.
Katika Matendo mlango wa kwanza
He reminded them that there was the baptism that John preached, the baptism of water
aliwakumbusha kwamba kuna ubatizo aliohubiri Yohana, ubatizo wa maji kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
for the remission of sin. So he says, I baptize you with water for repentance,
Anasema basi na wabatizeni kwa maji kwa ajili ya toba,
but after me will come one who is more powerful than I,
lakini nyuma yangu anakuja yeye aliye na uwezo kuniliko mimi,
whose sandals I am not even fit, I am not fit to carry.
ambaye sistahili hata kuchukua viatu vyake.
That means to hold in the buckles. When you carry the sandals in those days, you use the buckles to hold them. The buckles are the ones that tie the sandal. The sandal talks about his ministry. The sandals, his ministry I cannot even get close to. His ministry is mightier. After me comes one whose ministry is very powerful.
Yaani anamaanisha kwamba hawezi kushika zile kamba za viatu zake. Na kumbuka viatu zinanena juu ya huduma yake. Yaani huduma yake ni takatifu na ya nguvu sana, hata kuguza siwezi.
Remember, the buckles of a sandal normally are commensurate with the foot that will fit on the sandal.
Kumbuka kwamba kamba za viatu zinalingana sawasawa na mguu utakaoingia katika viatu hivyo.
So you cannot have a smaller feet on a bigger sandal because the buckle, the little holes where the buckle's feet will be far away from the foot.
Basi kumbuka kwamba kamba za viatu zinalingana sawasawa na mguu utakaoingia katika viatu hivyo.
It will fit on the sandal. So you cannot have a smaller feet on a bigger sandal because the buckle, the little holes where the buckle's feet will be far away from the foot.
Basi hauwezi kuwa na mguu mdogo katika kiatu kikubwa, maana ile kamba ambayo hushikilia kiatu sasa itakuwa mbali kabisa na mguu.
But anyway, he says, whose sandals I am not fit to carry.
Lakini sasa anasema kwamba ambaye viatu vyake sistahili kuchukua.
Listen to the most important part here.
Nasikiza sehemu ya kupendeza muhimu zaidi hapa.
He will baptize you with the Holy Spirit
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
and with fire. That is what I want you to catch here.
Hicho ndicho nataka mkamate hapa.
He says his winnowing fork is in his hand,
Anasema chombo chake cha kupuria kiko mkononi mwake,
and he will clear his threshing
Naye atasafisha sakafu yake ya kupuria,
gathering the wheat into the barn,
akiikusanya ngano yake ghalani
and burning up the chaff with unquenchable fire.
na kuyachoma makapi kwa moto usiozimika.
Then now I can return to the book of Acts,
Basi sasa naweza kurejea katika kitabu cha Matendo, Matendo mlango wa 2, katika huo mtembeleo mkuu wa ajabu.
chapter 2, in that tremendous visitation. Because he says that when the violent wind came to dismantle the old order in the church,
Maana anasema ya kwamba wakati mvumo mkubwa wa upepo ulikuja kubomoa na kuharibu mpango wa kale kanisani,
then he also unleashed fire into the church.
basi pia aliachilia moto kanisani,
The fire of the Holy Spirit.
moto wa Roho Mtakatifu.
And I like the fact that the fire first descended on the servants, the priesthood.
Nami napenda swala kwamba ule moto kwanza uliangukia watumishi makuhani.
And so now you begin to understand what was the Lord requiring of the church in that mighty vision of Revelation chapter 6.
Na basi unaanza kuelewa hiki kitu ambacho Bwana alikuwa akitarajia toka kwa kanisa katika huu mtembeleo wa Ufunuo mlango wa 6.
Because now in chapter 2 of the book of Acts, we see that a fire was unleashed.
Maana katika mlango wa 2 wa kitabu cha Matendo tuona kwamba moto uliachiliwa.
The fire was not unleashed until there was the violent dismantling of old order.
Moto haukuachiliwa hadi kulipokuwepo na kubomolewa na kuharibiwa na ule mpango wa kale wa kwanza.
And now we see that the fire is meant to destroy the chaff, burn it up.
Na tunaona kwamba huu moto unapaswa kuchoma choma uchafu,
The chaff in the church,
ule uchafu kanisani, kuuchoma na kuteketeza.
to burn it up. And that's why you see that the fire descends on them and then they become vessels of the Holy Spirit.
Na ndio maana unaona kwamba moto unawashukia, wanafanyika sasa vyombo vya Roho Mtakatifu.
So when the Lord celebrated in the book of Revelation chapter 6, verses 5 to 6,
Basi wakati Bwana alisherehekea katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 mstari wa 5 na wa 6,
when he highlighted the release of the black horseman,
wakati alisisitiza kuachiliwa, alipanua kuachiliwa kwa farasi mweusi,
and then he said, but this is the roadmap into the kingdom of God,
alafu akasema kwamba hii ndio barabara ya kuingia kwa ufalme wa Mungu,
into the wedding feast of the Lamb.
kuingia katika karamu ya harusi ya mwanakondoo.
Then now I begin to understand why within that very definition there, there is the separating and the re-celebrating of oil and wine.
Basi naanza kuelewa kwa nini katika mahali pale kuna kule kutengwa na kusherekea upya mafuta na divai.
You put it so well, upia, the renewed celebrating of the oil and the wine.
Yaani kusherekea kulikouishwa, kulikotia nguvu mpya kwa mafuta na divai.
In other words, the Lord is saying that those who are my elect,
Kwa maneno mengine Bwana anasema kwamba wale walio wateule wangu,
the church that is the priestly bride,
kanisa ambalo ni biharusi wa kikuhani,
the church that is the royal bride of Christ,
biharusi ambaye ni biharusi wa kifalme wa Kristo,
he says, is the church whose worship is characterized by fire.
anasema ni kanisa ambalo ibada yake imejawa na moto.
So when the power that was promised comes from on high,
Basi wakati nguvu zilizoahidiwa zinatoka mbinguni
in translating and translates into the visitation of this hour,
na zinatafsiriwa, yani kuingia katika hali ya majira haya,
then that power actually is manifest by fire.
basi nguvu hizo kwa kweli zinadhihirika na moto.
What do I mean by fire?
Na maanisha nini nikisema na moto?
Because of the purifying ability of the fire.
Kwa sababu ya uwezo wa kutakasa wa moto.
In other words, the Lord is saying that this roadmap I lay for you in Revelation chapter 6
Kwa maneno mengine Bwana anasema kwamba barabara hii niliyowekea katika Ufunuo mlango wa 6
is a roadmap in which those that walk therein are characterized by fire.
ni barabara ambayo wale wanaoitembea tabia zao zinaonekana na moto.
They have been burnt up by the fire of the Holy Spirit. They have been incinerated.
Wameteketezwa na moto wa Roho Mtakatifu.
Those walking in this roadmap,
Wale wanaotembea katika barabara hii,
this spiritual roadmap,
hii barabara ya kiroho,
this last roadmap,
hii barabara ya mwisho,
they will be defined by some feature.
wataelezwa na tabia fulani.
There are people who have been burnt up
Ni watu ambao wameteketezwa na Roho Mtakatifu.
by the Holy Spirit. What does it mean you have been burnt up?
Inamaanisha nini kwamba umeteketezwa?
That means the you has been burnt away.
Kumaanisha kwamba wewe umechomeka.
That means when the you is burnt away,
Kumaanisha kwamba wakati wewe umechomeka,
then there is another you that you have now.
basi kuna wewe mwingine ambaye umebeba.
That is a you that is now in his own image.
Yaani ni wewe ambaye uko katika mfano wake.
Now you can be a witness.
Sasa unaweza kuwa shahidi.
Now you can witness him.
Sasa unaweza kumshuhudia, maana yeye ni mtakatifu.
Because he is holy. This is tremendous to me.
Hii ni ajabu kwangu mimi,
Because then I begin to understand the killing of self.
maana sasa naanza kuelewa kule kusulubisha kwa nafsi.
Then, you see, then the reason, the more the reason,
Basi ile ndio inafanyika zaidi ile sababu
the Lord speaks a dual prophecy, double prophecy within one half of the prophecy.
Bwana ananena unabii maradufu katika nusu moja tu ya unabii.
He says, a quart of wheat for a day's wages,
Anasema kipimo kimoja cha ngano kwa mshahara wa siku moja,
but when you see oil and wine, protect it.
lakini ukiona mafuta na divai ilinde.
That's one half of that prophecy.
Hiyo ni nusu moja ya unabii huo.
But then inside there,
Lakini sasa mle ndani pia
he says, preserve the oil and the wine,
anasema hifadhi mafuta na divai,
because that is the high worship.
maana hiyo ndio ibada ya juu.
That is the worship that touches me.
Hiyo ndio ibada inayoguza moyo wangu.
That means those are the ones walking in the power of the Holy Spirit.
Kumaanisha kwamba hao ndio wale wanaotembea katika nguvu za Roho Mtakatifu.
And this is a huge indictment to the church today.
Na huu ni ufunuo mkubwa sana kwa kanisa leo.
Ni shtaka kubwa sana. Ni shtaka.
Hili ni shtaka kubwa sana kwa kanisa leo.
It's a huge indictment to the church.
Ni shtaka kubwa mno kwa kanisa siku ya leo.
As in, hey, have you really walked in the power?
Yaani kana kwamba anasema umetembea kwa kweli katika nguvu hizi.
Now I know the true biblical meaning of the power of God in the church.
Sasa ninajua maana ya kweli ya kibibilia ya nguvu za Mungu kanisani,
Or the true meaning of a powerful church.
ama maana ya kweli ya kanisa lenye nguvu.
It is a church in which the flesh has been burnt away.
Ni kanisa ambalo mwili umechomeka,
The church in which the old self has been dismantled violently and destroyed.
kanisa ambalo ule utu wa kale umechomeka kwa nguvu, kwa mvumo mkubwa kabisa, umeteketezwa na kuharibika, na sasa utu mpya unaishi.
And the new self have come into being. And that means now that church is walking in the image of Christ himself.
Na kumaanisha kwamba sasa hilo kanisa linatembea katika umbo la Kristo mwenyewe.
I am just celebrating in which the old self has been dismantled violently and destroyed.
Kanisa ambalo ule utu wa kale umechomeka kwa nguvu, kwa mvumo mkubwa kabisa, umeteketezwa na kuharibika, na sasa utu mpya unaishi.
And the new self have come into being. And that means now that church is walking in the image of Christ himself.
Na kumaanisha kwamba sasa hilo kanisa linatembea katika umbo la Kristo mwenyewe.
I am just celebrating the works of the Holy Spirit
Ninasherehekea kazi za Roho Mtakatifu
that the Lord defined in the spiritual roadmap
ambazo Bwana alielezea katika barabara ya kiroho
that he set out in Revelation chapter 6
aliyoiweka katika Ufunuo mlango wa 6
when he announced the final call.
alipotangaza mwito wa mwisho,
And he said all of them received the Holy Spirit.
na akasema kwamba wote walimpokea Roho Mtakatifu.
But if you read on a little bit, because I have a lot of scripture, this is just one of them.
Lakini ukisoma zaidi, nina maandiko mengi na hii ni moja tu,
So I want us to go as much as we can on this one.
na kwa hivyo nataka tuingie ndani zaidi jinsi tunavyoweza katika hii.
He says, now there were staying in Jerusalem God-fearing Jews from every nation under heaven.
Anasema basi walikuwepo Yerusalemu Wayahudi wanaomcha Mungu kutoka katika kila taifa chini ya mbingu.
When they heard this sound, a crowd came together in bewilderment,
Waliposikia sauti hii, umati wa watu ulikusanyika pamoja wakistaajabu,
because each one of them heard them speaking in his own language.
kwa sababu kila mmoja wao aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
What is it that the church that the Lord defines in Revelation chapter 6 is supposed to do today to be able to walk this roadmap?
Ni nini hiki ambacho kanisa ambalo Bwana ameelezea katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 linapaswa kutenda linapotembea katika barabara hii?
He says here that now they were staying in Jerusalem, God-fearing Jews from all over the earth under heaven.
Anasema hapa, anasema basi walikuwepo Yerusalemu Wayahudi wanaomcha Mungu kutoka katika kila taifa chini ya mbingu.
But there is something that is more critical here in this hour in the church.
Lakini kuna kitu ambacho ni nyeti zaidi katika saa hii kanisani.
There is something more critical in this scripture here.
Kuna jambo ambalo ni nyeti zaidi katika andiko hili.
Because he's saying Those God-fearing Jews
Maana anasema Hao Wayahudi wanaomcha Mungu toka katika nchi zote za dunia walisikia, waliweza kusikia.
from all over the earth, they heard, they were able to hear. They heard two things. They heard a sound. When they heard this sound,
Walisikia vitu viwili. Kwanza walisikia sauti. Waliposikia sauti hii,
I know that they heard the tremendous violent sound that came to destroy the old order.
najua kwamba walisikia ule mvumo mkubwa wa upepo uliokuja kuharibu mpangilio wa kwanza wa mambo.
And then they now also heard when finally the fire had descended on the disciples, and then there was the speaking of many tongues.
Na kisha hatimaye pia wakasikia wakati moto ulikuwa umewashukia wanafunzi, na wakawa sasa wananena katika ndimi nyingi.
The violent destruction of old order in the church
Ule uharibifu wa nguvu kubwa kabisa wa mpangilio wa kale kanisani
was meant to imply that you cannot ignore the visitation of the Holy Spirit.
ulipaswa kumaanisha kwamba hamuwezi kupuuza mtembeleo wa Roho Mtakatifu,
That he will come violently and he will destroy what has been your comfort,
ya kwamba atakuja kwa nguvu na hataharibu kile ambacho kilikuwa maeneo yenu ya starehe,
what has been the household name of your worship.
yani kile ambacho kimekuwa jina la kawaida katika ibada yenu,
And he will come and destroy it.
na atakuja na kuharibu haribu hiyo.
It quickly bespeaks that that was evil, that was not right.
Kwa haraka inanena kuhusu kwamba hiyo ilikuwa mbovu, haikuwa ya haki, na ndio maana anaiharibu kwa nguvu.
That's why he destroys it violently. So they heard it. The God-fearing Jews heard it.
Basi hawa Wayahudi wanaomcha Mungu
They heard the destruction of the old order.
walisikia kuharibiwa kwa mpangilio wa kale.
And what was most fascinating, most stunning to them,
Na kile kilichowashangaza zaidi,
now they began to hear the speaking of their own tongues from these disciples here,
sasa wakaanza kusikia kunenwa kwa ndimi zao wenyewe toka kwa hawa wanafunzi hapa, toka kwa kanisa lililotembelewa.
from the visited church. Listen to this very carefully right now.
Sikizeni haya kwa makini sana hivi sasa.
God-fearing.
Wanaomcha Mungu.
That already tells you that, look, behold, he calls you.
Hiyo tayari inakuambia kwamba tazama, anawaita.
There are people he has called. It is not something you get by your works or achievement or you earn it.
Kuna watu ambao amewaita, si kitu ambacho utapata labda kusema kwa bidii yako ama ulifanyia kazi.
He says they were God-fearing people, people that he had already placed in their spirits the need to fear God, the purpose of fearing God.
Anasema kulikuwa na Wayahudi wanaomcha Mungu, kumaanisha ni watu ambao katika hali zao za kiroho alikuwa amewawekea hitaji la kumcha Mungu.
He did not say that all the Jews in Jerusalem heard.
Hakusema kwamba Wayahudi wote wa Yerusalemu walisikia,
He said only the God-fearing Jews that lived there, they were able to hear.
lakini alisema tu kwamba Wayahudi wale waliomcha Mungu walioishi pale waliweza kusikia.
That means only those who were sensitive to the matters of God, to the dispensational issues of God.
Kumaanisha kwamba ni wale tu waliokuwa makini kwa mambo ya Mungu, kwa mabadiliko ya majira ya Mungu.
But what amazes him even most,
Lakini kile ambacho kinashangaza hata zaidi,
that as they were doing that,
ya kwamba walipokuwa wakifanya hayo,
doing their life in the God-fearing nature according to their own accord,
wakiendesha maisha yao katika namna ya kumcha Mungu katika mpangilio wao mwenyewe,
when the destruction of the old order in the church took place, they noted it.
wakati uharibifu wa mpangilio wa kale ulitendeka kanisani, walijua.
For me, that was as though they were waiting, like, look, we are waiting for you to get done with what you're doing.
Kwangu mimi ni kana kwamba walikuwa wanangojea kusema kwamba tunangojea mumalizane na kile ambacho mnafanya.
If you look at the current spiritual scenario across the globe,
Ukitazama picha ya kiroho ya hivi sasa kote kote duniani,
there are so many God-fearing nations.
kuna mataifa mengi sana yanayomcha Mungu.
There are so many God-fearing people
Kuna watu wengi sana wanaomcha Mungu ambao bado hawajaokoka na wanangojea kanisa
that are not yet born again. And they are waiting for the church to get done with what she is doing now.
limalizane na kile ambacho linafanya leo,
And when the dismantling of the old order takes place,
na wakati kuharibiwa kwa mpangilio wa kale kutatendeka,
they are sensitive enough
Wako makini vya kutosha.
Their sensibility will allow them to detect it.
Umakinifu wao utawaruhusu watambue.
And what amazes me here,
Na kinachonishangaza hapa ya kwamba wakati wa Pentekoste, wakati mafuta na divai yalimwagika wakati huu,
that at Pentecost, when the oil and the wine poured at this time, now there was the hearing of the great sound.
sasa kukawa na kusikika kwa sauti kubwa.
This tremendous violent sound that attacked, that befell and came to destroy issues.
Hii sauti kubwa ya mvumo ambayo ilikuja kuvamia na kuharibu haribu mambo.
And then now they also heard
Lakini alafu sasa pia wakasikia
the speaking of tongues.
kunenwa kwa ndimi,
The gifting of the church.
yani kule kupewa karama kwa kanisa.
I call it the establishing of the church now
Ninaita kuimarishwa kwa kanisa sasa, kuingia katika mpangilio wa kibinguni,
into the heavenly order. Because into the heavenly order,
kuingia katika mpangilio wa kibinguni.
because the speaking of tongues is a heavenly tongue.
Maana kunenwa kwa ndimi ni ndimi za kibinguni, ni mazungumzo ya kibinguni, hata kama vile Roho Mtakatifu alivyowezesha
It is a heavenly discourse, even as the Holy Spirit enabled them. But look at into the heavenly order,
kuingia katika mpangilio wa kibinguni.
because the speaking of tongues is a heavenly tongue.
Maana kunenwa kwa ndimi ni ndimi za kibinguni, ni mazungumzo ya kibinguni, hata kama vile Roho Mtakatifu alivyowezesha.
It is a heavenly discourse, even as the Holy Spirit enabled them. But look at this.
Lakini tazama hii,
The God-fearing
Wayahudi
Jews at that time,
waliomcha Mungu wakati huo walistaajabishwa, kukawa na kustaajabishwa.
they became bewildered. There was a bewilderment. And if there is a way in which to define this roadmap in Revelation,
Na ikiwa kuna njia ya kuelezea barabara hii katika Ufunuo,
is that the dismantling of the old order must have resounded unto the nations
ni ya kwamba kule kuharibiwa haribiwa kwa mpangilio wa kale lazima kulipanuka kukafika kwa mataifa,
to catch the attentions of the nations,
ili kukamata umakinifu wa mataifa,
that the power has befallen here.
kwamba nguvu zimemwagika hapa.
And then the speaking of tongues
Na kisha kunenwa kwa ndimi
must bewilder the people that are not born again.
lazima kustaajabisha watu ambao hawajaokoka.
How does it bewilder them?
Lakini je, kutawastaajabisha vipi?
Because they began to understand. Look at what he says here.
Maana walianza kuelewa. Tazama anachosema hapa,
They asked, verse 7, utterly amazed they asked,
mstari wa 7, wakiwa wameshangaa na kustaajabu wakauliza,
are not all these men who are speaking Galilee, are not all these men who are speaking Galileans?
je, hawa watu wote wanaozungumza si wa Galilaya?
Then how is it that each of them, then how is it that each of us hears them in his own native language?
Imekuwaje basi ya kwamba kila mmoja wetu anawasikia wakinena kwa lugha yake ya kuzaliwa?
Parthians, Medes, and Elamites, residents of Mesopotamia, Judea and Cappadocia, Pontus and Asia, Phrygia, Pamphylia, Egypt, and parts of Libya near Cyrene.
Waparethi, Wamedi, Waelami, wakazi wa Mesopotamia, Wayahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia, Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, wageni wa kutoka Rumi,
Visitors from Rome, both Jews and converts to Judaism,
Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu,
Cretans and Arabs, we hear them declaring the wonders of God in our own tongues.
sote tunawasikia watu hawa wakisema katika lugha zetu wenyewe, wakitangaza mambo makuu ya ajabu ya Mungu.
So what is this that the Lord decreed from his own throne
Basi ni kipi hiki ambacho Bwana alitangaza toka katika kiti chake cha enzi
about the spiritual roadmap
juu ya barabara hii ya kiroho
that the Lord laid forth in Revelation chapter 6
ambayo Bwana aliiwekeza katika Ufunuo mlango wa 6
when he released the rider of the black horse?
alipomwachilia mpanda farasi wa farasi mweusi?
And in that discourse, in that conversation with man,
Na katika mazungumzo hayo na mwanadamu
he was commanding
alikuwa anaamrisha
that for all those that will see the wedding feast of the Lamb,
ya kwamba kwa wale wote watakaona karamu ya harusi ya mwanakondoo, hii ndiyo njia.
this is the roadmap. And then in the process, now we begin to understand the basic tenets,
Na katika hali hiyo sasa tunaanza kuelewa zile siri za kimsingi,
the characteristic citizenry
zile Tabia za kiraia
that must be worn by those on this roadmap.
ambazo lazima zivaliwe na wale wanaotembea katika njia hii.
The destruction of the old order,
Kuharibiwa kwa ule mpangilio wa kale,
the descending of fire, the burning of the old self, the chaff,
kushuka kwa moto, kuteketezwa kwa utu wa kale, uchafu, alafu tumeona kule kushuhudia.
and then we have seen the witnessing. But it's amazing to me that now, in those walking this roadmap,
Lakini yanishangaza ya kwamba sasa katika wale wanaotembea katika njia hii,
at this hour in the church,
katika saa hii kanisani, wakisherehekea mafuta na divai
celebrating the oil and the wine, which I call the preservative of salvation,
ambayo ninaita kwamba cha kuhifadhia wokovu,
the only things that can preserve your salvation unto the end.
kitu cha pekee kinachoweza kuhifadhi wokovu wako hadi mwisho.
As you walk, you must resound and resonate one thing.
Unapotembea ni lazima ueneze jambo moja.
You must cause the unborn again to be bewildered and stand at you.
Ni lazima usababishe wasiookoka wastaajabishwe na kushangazwa.
They must be shocked when they look at you.
Lazima washtuke wakikuona.
When they looked at you, they must panic
Wakikuona lazima watetemeke.
and bewildered and scratch their hairs off their heads.
Alafu wastaajabike, wakune kune nywele zao kichwani.
In the next segment, we are going to take a short break.
Katika awamu ifuatayo tutapumzika kidogo.
In the next segment, you yourself, wherever you are listening, you are going to be bewildered.
Katika awamu ifuatayo, popote unaposikiza, wewe mwenyewe utastaajabika.
May the Lord bless you.
Bwana Yesu awabariki.
And I say this is the mightiest.
Nami nasema kwamba hii ndio kuu zaidi.
Shalom.